Sasa na mwandishi wetu kutoka Dodoma mwenye taarifa isemayo Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amesema kuwa miswada mitatu ya sheria inayohusu rasilimali za taifa ni muhimu katika ulinzi na umiliki wa rasilimali hizo.
Waziri Kabudi ametoa kauli hiyo mjini Dodoma katika kikao cha kamati kilichoanza kuchambua, kuandaa na kutoa taarifa zitakazowasilishwa bungeni kwa lengo la kupitisha miswada hiyo. Taarifa zaidi na Khalid Gangana kutoka makao makuu Dodoma.
Sasa tutakuwa makamishna watatu watakaoamua kwa pamoja, na baada ya maamuzi yao ya mikataba italetwa baraza la mawaziri, na baada ya hapo italetwa katika bunge. Bunge linapata veto power za kuangalia hayo mambo.
Siku moja mara baada ya miswada mitatu ya sheria inayohusu rasilimali za maliasili za taifa kusomwa bungeni kwa mara ya kwanza, kamati zilizoundwa kwa ajili ya kujadili miswada hiyo zimeanza kazi. Katika vikao vya kamati, Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi amesema miswada hiyo inatoa msingi wa mamlaka kwa Watanzania kumiliki rasilimali za nchi yao.
Mikataba na misingi ya sheria mbalimbali za kimataifa ambazo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazitambua na ama imesaini au kuridhia. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria inayopendekezwa kupitia mswada huu ina msingi katika ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaweka masharti kuwa Tanzania ni nchi inayozingatia msingi wa demokrasia na haki ya kijamii, na kwa msingi huo wananchi wake ndio msingi wa mamlaka yote ya nchi na serikali inawajibika kwa wananchi wake. Na naomba kunukuu ibara hiyo inasema yafuatayo: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii, na kwa hiyo wananchi ndiyo msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii.
Miswada mitatu ya sheria inayojadiliwa ni mswada wa marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2017, mswada wa sheria ya mapitio na majadiliano kuhusu masharti hasi katika mikataba ya maliasili za nchi wa mwaka 2017 na mswada wa sheria ya mamlaka ya nchi kuhusu umiliki wa maliasili wa mwaka 2017. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Khalid Gangana, TBC.
Na baada kutoka Dodoma sasa.